Hili jambo mnajua nitaenda kwa upesi sana. Inasema hivi, mstari wa 14, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani peke pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akasema, akakaa akimkabili, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadi ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa, haleluya, akimkabili. Akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka, mwinue kijana ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho yake, akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Haleluya. Biblia inasema kuhusu mtu ambaye tunajua Hajiri, ambaye alikuwa mfanyikazi wa Ibrahimu, akapata mtoto na Ibrahimu, na huyo mtoto wakamuita Ishmaeli. Na ikafika wakati Sara akawashwa moto sana. Sara akawashwa na hiyo moto haikutoka kwake mwenyewe, ilikuwa imetoka kwa Mungu wa mbinguni. Na akamwambia sasa Ibrahimu, sasa mfukuze huyu atoke, aondoke hapa, asije akarithi vitu za mwana wetu. Hivyo hivyo Ibrahimu akaenda mbele za Bwana na Mungu akamwambia, ndio, fanya hivyo Sara amesema. Ĩkaũtoguo Sara akwĩra na ihenya mũno, mwehutie, mweherie. Ninaona Ibrahimu akiwa na bidii za kuondoa Hajiri na mtoto, lakini hawaachilii waende hivyo. Akawapatia kiriba cha maji ili ya kwamba wasikufe na kiu wakiwe safarini, lakini kile kiriba cha maji kikaisha maji. It dried up. Gĩgĩthira maĩ. On the way maji yakaisha. Na Hajiri akamchukua mwana akamweka mbali katika kipimo cha mshale, lakini yeye akiwa mahali pale alikuwa anasikia kilio cha mtoto. Kusudi ya kumweka mbali, alimweka ndio asimuone. Thank you Ark of Apostles. Alimweka mbali ndio asimuone. Ngai ndekũrekereria andũ a Ngai makue. Ngai nderekereria andũ a Ngai mathinĩkane. Aca, ndoka kuga thutha wa mahoya ma 21 kwĩna gĩthima. Hey, Bwana asifiwe. Kusukuma tunaweza kuwa sukumwa, kuondolewa huenda tumeondolewa, lakini I thank God Almighty, maana yule ambaye alikuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Ibrahimu hakuachilia Hajiri na mtoto wake akufe, lakini alimweka mbali dhiraa kidogo ya kwamba asije akamuona akikufa. Amen. Niguzie mtu mwambie kuna watu wanangojea kuona ukikufa, na sio kifo tu ya mwili, na maishani mwao wamekuweka mbali. Kitu ya kwanza, wakiona unaenda kuzimia, walikuweka mbali. Maombi hii ya wiki hii ni mathaithana, ni mathaithana na atĩ tũtigũkua. Ile umbali walimweka mtoto, alimweka mtoto, hakujua hiyo umbali, vivyo ndivyo mkono wa Mungu unaweza kumfikia. Wanyitanga umbali ambao aliweka mtoto, hakujua ya kwamba hata hapo amemuweka, the hand of God inaweza fika hapo. I prophesy to somebody, maisha yako mahali umewekwa kukufia hapo, jina la Bwana liinuliwe. Mahali ambapo umewekewa hapo, na kuna mtu ambaye ana watch over. Kuna watu walisema ya kwamba Ark of Apostle haitamaliza miaka 9, waligojea isambaratishe. Si ni vizuri niwaambie ya kwamba Huyo Mungu ambaye alituita katika ufalme wake, hata kama walituweka mbali, Mungu alituleta karibu. Ninasema na mtu ambaye anasikia ya kwamba mama alipeleka mbali, hakumjua alimkaribisha karibu na baba, alimpeleka mahali kisima kitakuwa. Ho! Wakati alimtoa akamweka mbali, hakujua amemkaribisha mbele za Mungu, mahali ambapo Mungu alihitaji kisima kiweze kutoka maji. Hangingetoka mahali Hajiri alikuwa, kisima kilitoka mahali mtoto alikuwa. Kwa hivyo wakati unaposukumwa, wakati ambapo umewekwa mbali, umewekwa mbali ndiyo kisima kiweze kutoka maji. Kuna maji yatatoka mahali pale, kuna maji yataanza kudondoka. Ninaona maji ya uzima, naona maji ya kunywa uendelee, si ya kwamba uweze kuisha. Ile level ambayo umepelekwa ndiyo hiyo. Mungu wa mbinguni mkono wake unafika. Nigusie, mwambie mtu ya kwamba mkono wa Bwana unafika hapo hapo ambapo nimewekwa, hapo ambapo nimetupwa. Oh, the hand of God Almighty inaweza kunifikia, inaweza kunifikia, inaweza kunipata, maana mkono wake una nguvu, maana mkono wake unaweza, maana mkono wake unaweza. Ninaona Mungu akimtokea Hajiri, amen, akimwambia kwamba una nini? Anamwambia usiogope. Tayari kilio cha mtoto nikiiguikite. The last week of prayer, amen, nĩ kĩgirũko, nĩ mathaithana, sio maombi tu. Wiki ya mwisho hii tunaanza kesho, ni mathaithana. Kilio gikinyire Ngai, kilio kiweze kufikia baba. Yeye Hajiri alimweka na hakushughulika, lakini mtoto mahali aliwekwa alisikika kilio chake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kilio cha mtu kitasikika katika siku 21, wiki ya mwisho. Haleluya. Ni mathaithana, ni mathaithana, ndĩrauga nĩ mathaithana, na ile mathaithano mbele za Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ni mtu ambaye hana chochote, mtu yule ambaye yuko tayari kuthaithana, kulilia Mungu wa mbinguni katika maombi yetu ya wiki ya mwisho. Ninapoenda katika Zaburi nikwambia kwamba huyu mtoto hakuwa na chochote, hana hazina, maji hana, hana mtu karibu na yeye, ndarĩ na mũndũ hakuhĩ nake, ako alone. In the time ya mathaithana, you find yourself you are alone. Wakati ambapo ni wa kumlilia Mungu, utajipata ya kwamba uko peke yako mahali. He, ninaangalia na macho ya roho, ninaona wakati ambapo wazee wataenda kwa kazi, kuna mama ataachwa peke yake kwa boma akimlilia Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na mzee atakapokuwa na safiri akiwa ndani ya gari yake, atajazwa na roho ya mathaithana akiwa kwa hiyo gari. Kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, naomba neema ya mathaithana. Nimesema mtu ambaye amefika the stage ya mathaithana hakuwagi na mtu mahali, anakuwaga alone peke yake. Wakati mtu amefika katika stage ile ambayo ni ya kumulilia Mwenyezi Mungu ya kwamba niokoe katika hali hii, haleluya, hakuangi na chochote. Kiriba kimeisha maji, kimekauka. The situation ile ilikuwa pale, amen. Kama yule mama angeona kamto mahali angechota maji, lakini hakukuwa hata kabahari, hakukuwa hata kisima, alikuwa upweke na ukiwa. Na in that stage ndiye anaenda kuweka mtoto asimuone akifa, na yeye akamulilia Mwenyezi Mungu, kilio cha mtoto kikasikika. Naomba kwa uwezo wa Bwana asikie kilio chenu, ya kwamba si katika hali ya kuangamia, si katika hali ya kuisha, lakini kilio cha mtu Baba akapatane nayo. Namaliza wapendwa, niseme ya kwamba ni wiki ya mathaithana, na unaweza kuwa peke yako. In the stage ambayo uko, kuna deni limekusonga, kuna familia ndiyo hii, na you are alone somewhere. Unapoangalia watu wenu hauoni kuna msaada, you are alone somewhere. Hiyo aloneness uko nayo, Baba wetu atajibu kilio cha mtu.